Naam, Baraza la Umoja wa Mataifa limeitaka Irani kuacha kushambulia nchi za Ghuba ya Uajemi, likisema kuwa mashambulizi haya inabidi Irani asitishe, asiendelee kushambulia hizi nchi za Ghuba ya Uajemi. Na mpaka sasa ninavyokuambia kuna meli mbili huko Iraki zimepigwa. Hii taarifa nitakuja kukuletea baadaye, lakini wacha kwanza tu dili na hili hapa. Kitendo ambacho Irani imekilaani na imehukumu kuwa baraza hili la Umoja wa Mataifa ni chombo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani pamoja na Israeli, kwa sababu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halijawahi hata siku moja kukemea kile ambacho Israeli alikifanya pale Iran na ambacho bado Marekani na Israeli wanaendelea kukifanya pale Iran. Na mpaka sasa hivi ukijaribu kuangalia, wanatofautiana sasa misimamo wenyewe kwa wenyewe kati ya Israeli na Marekani. Israeli ameanza kupiga kila kitu ndani ya Iran. Anapiga maeneo ambayo kuna akiba ya mafuta, umeona, anapiga miundombinu mbalimbali kama vile hospitali, kama shule. Nafikiri unakumbuka kuna shule ya watoto 170 wa kike ilipigwa. Aya, hapa kashambulia hivi tunavyoongea, Israeli alienda pale akashambulia benki. Imagine benki. Watu mko vitani, mnapigana vita, lakini mtu anaenda kushambulia benki. Jambo ambalo wao Irani wamesema kuwa hii itakuwa ni jino kwa jino. Meshambulia benki, nitashambulia benki. Alishambulia akiba ya mafuta na Irani pia vile vile akashambulia akiba ya mafuta kule Haifa. Kwa hiyo wanaenda jino kwa jino, na mashambulizi unaambiwa sasa hivi sio ya kawaida. Kwa hiyo haya ambayo Israeli, kwa sababu kwenye vita unatakiwa upige kwenye target za kijeshi, sio kwenda kupiga maeneo ya wazi, maeneo ya hospitali, maeneo ya raia. Tumeona hivyo ndio tabia ya nini ya Wayahudi. Bali sio Wayahudi, tuseme tabia ya Wazayuni, kwa sababu tukisema Wayahudi tutakuwa tunawaonea. Ni tabia ya Wazayuni, wanapiga maeneo ambayo ni maeneo yani ni hospitali. Maana kwenye sheria za Umoja wa Mataifa unajua usipige misikiti, usipige makanisa, usipige hospitali, usipige shule, usipige maeneo ya mikusanyiko ya watu. Lakini Israeli yote haya anayafanya, na baada ya kuyafanya bado wanaongea, hatusikii Umoja wa Mataifa wakiliongelea hiyo, ila sasa wanaitaka Irani ndio iweze kusimamisha vita, kwa sababu muziki wa Irani umekuwa ni muziki hauchezeki sasa hivi. Okay. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kuwa hamna wa kuizuia Israeli, na mimi nakubaliana na hilo kabisa, lakini sio kwa Irani. Kuna mtu mmoja alisema, mwingine tena akasema kuwa Israeli lazima wakisema watashambulia, lazima watashambulia, lakini utashambulia nani? Nafikiri unaelewa nikisema hivyo, kwa sababu malengo ya Marekani ndani ya Irani yalikuwa ni kuondoa utawala wa Irani kama walivyofanya Venezuela, lakini miundombinu ibaki vile vile. Sasa huyu yeye Myahudi ni kuharibu, yaani anachokifanya ni kwenda kuharibu haribu, yani kila kitu. Kwa ndio maana nasikia kuna barua ambayo imetoka Washington kwenda Israeli kwa ajili ya kumuuliza nini Wazayuni, kuwauliza Wazayuni, mbona mnafanya vitu ambavyo hatukukubaliana? Mbona hamkuniambia kuwa vitu vya namna hii mtafanya vitu vya namna hii? Kwa nini? Kwa sababu malengo mpaka hapa tunapoongea yametofautiana. Malengo ya Marekani ilikuwa ili aweze kunufaika na mafuta yale ya Irani pale ni kwa ajili ya kuweza kumbana Mchina pamoja na Mrusi. Kumbuke wao wameenda Venezuela pale na wameenda kumnyakua Nicolas Maduro, yuko huko sasa hivi Brooklyn huko nchini Marekani. Wamemnyakua na utawala uliopo basi wameingia, wamefuata sheria ya Marekani anayoitaka. Na ndio maana Marekani wakasema sasa hivi mafuta wanapata mafuta kwa wingi sana kutokea Venezuela, lakini hawakuharibu miundombinu wao walichoenda kukifanya. Na ndio maana unaona hili wazo ambapo Benjamin Netanyahu alimuuzia Donald Trump. Kumbuka mazungumzo yanaendelea wakati huo Geneva, na hawajafika mwafaka. Mazungumzo ya kidiplomasia ya amani yanaendelea, hawajafika mwafaka. Benjamin Netanyahu anamuuzia Donald Trump kuwa intelijensia tumefanya na tumejua mahali ambapo vikao vitafanyika vya huyu Supreme Leader wa Iran pamoja na maafisa wengine. Kwa hiyo Donald Trump amejiingiza kwenye vile vita akijua kuwa tukimuua huyu Ayatollah Khamenei na wale maafisa wengine, serikali hiyo tumeiangusha. Kama jinsi ambavyo walimteka Nicolas Maduro, serikali ile ndio hivyo tena, lakini hawakuharibu miundombinu. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo. Hawakuharibu miundombinu wa Marekani. Kwa ndicho walichokuwa wanakifikiria pia mpaka upande wa Irani kwa okay, tutapiga huyu kiongozi tukishammaliza basi, lakini miundombinu inabaki vile vile, ili Marekani aendelee kunufaika na yale mafuta kwa ajili ya kuwakomesha Urusi na China ambao hawa ndio wamekuwa wakisupport Irani kwa muda mrefu sana, hasa wakati huu ambapo Irani amekuwa kwenye vikwazo vya muda mrefu. Lakini inaonekana wazo hilo limekuwa ni tofauti. Matarajio ya Marekani na matarajio ya Israeli yamekuwa tofauti. Ya Israeli anaenda anashambulia, anapiga mpaka shule, anaenda na yani, na shule yenyewe by the way wanasema ni kombora la Marekani ambalo ndio lilipiga ile shule, sio Israeli. Lakini Israeli anashambulia maeneo mengine. Ndio maana kumekuwa na hiyo kuwa Irani wanataka sasa Marekani ipelekwe ishtakiwe ICC kwa kitendo walichokifanya cha kupiga shule na kuua watoto kama 170 wa shule. Na ushahidi umekusanywa kuwa ni Tomahawks, kombora hili la Marekani la masafa marefu, Tomahawks ndio imepiga pale, kwa sababu Israeli hana ili kombora. Okay, tukamsikia Trump akiulizwa hilo swali anasema hapana, Irani na wao wanalo hilo kombora. Irani hawana Tomahawks, lakini ile ni Tomahawks, ni Marekani anayo, sio Irani anayo wala sio Israeli anayo, ni Marekani anayo. Ameenda kushambulia shule. Ndio maana wakasema inabidi Marekani apelekwe kwenye amini akashtakiwe hiyo mahakama ya ICC. Lakini nani anajali? Maana ingekuwa kweli hiyo mahakama inatenda haki, Netanyahu angekuwa yuko ndani mpaka sasa hivi, lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri unaelewa. Sasa ndio maana Irani wameishutumu UN, wameushutumu Umoja wa Mataifa kuwa huu unapendelea. Leo hii ndo wanawaambia Irani wasitishe vita, na Irani walisema kabisa, sisi hatuwezi kumanza mtu yeyote, wala hatuna jukumu hilo la kumshambulia mtu yeyote, lakini yule atakayetushambulia sisi atalipa kisasi. Na sasa hivi unaona Marekani wameanza kuomba kuwa vita visitishwe. Irani wamekataa, wamesema hapana, tunataka tuhakikishe hili tatizo tumelimaliza kabisa, tumechoka na michezo hii. Tunasitisha vita, mnazungumza, alafu anakuja tena anaanzisha vita. Okay, wako katikati ya mazungumzo ya amani huko Geneva, kwa sababu walikuwa wanawakilishwa, Marekani inawakilishwa na hawa mabwana wawili, ambaye kuna huyu msuluhishi wa masuala ya migogoro ya MasharikiYaKati anaitwa Steve Witkoff na mkwe wa Donald Trump ambaye ni Jared Kushner, wako kule. Lakini upande wa Iran ilikuwa inawakilishwa na waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi, Said Abbas Araghchi, wako kule. Huyu anaanzisha vita. Kwa sasa hivi unaona wamepigana, maana sasa tumevunja rekodi ile ya vita vile vya siku 12 vilivyopiganwa mwezi wa 6 huyu. Sasa unaona sasa hivi kipigo kimezidi, kimekuwa kikali. Matokeo yake Marekani wanataka vita visitishwe, na katika kusitishwa vita Irani wamesema hapana, hatuwezi kusitisha vita. Tuliwaambia jukumu la kuanzisha mashambulizi hilo ni la Marekani, lakini vita vitaendaje na vita vitaishaje, hilo ni jukumu letu sisi. Ndio maana umeona sasa hivi kuna shida ambayo ni shida kubwa sana, na unaambiwa mpaka sasa hivi ni kwamba Israeli kule wao si wamejiandaa muda mrefu na wanakaa kwenye banka, yani watu wako underground. Sasa Iran ametangaza wimbi jipya la mashambulizi kule Israeli, anaanza kutumia makombora ya tani moja. Kombora linaenda lina tani moja kwa ajili ya kufumua huko kwa kwenye banka huko, maana si wako kwenye mabanka huko wamejificha. Na uaga siku zote ile mifumo ya ulinzi ya Israel, maana na mifumo mingi pale na mifumo bora sana, lakini mifumo hii bora kwa nani? Ni bora kwa Hezbollah, bora kwa Hamas hivyo kidogo, lakini sio kwa Irani. Unaona, ndio maana nakumbuka Donald Trump aliulizwa wakati anasema anaenda kubadilisha utawala wa Irani huu Na au huyu kiongozi pia aliyechaguliwa mimi sijakubaliana naye. Yaani imagine nchi ya watu milioni 90 inataka maamuzi yatoke Washington DC. Ndio yale tunawaambiaga Waafrika wenzetu kuwa sisi huku maamuzi yanaamuliwa Washington DC. Viongozi wetu hawana usemi, na akitokea kiongozi anayewapinga wanamuua watu. Hapana, unajua wazungu wale ndio. Okay, Donald Trump leo anaongea kuhusiana na hajapitisha au hajakubaliana na uchaguzi uliofanyika pale Iran, walivyomchagua huyu Ayatollah mpya Mojtaba ambaye ni mtoto wa Ayatollah Khamenei. Anasema mimi sijakubaliana. Kama nani hujakubaliana? Kwani Donald Trump amekuwa rais wa Iran? Na ndio hicho kifanya Venezuela. Alisema Venezuela huyu lazima tumtoe, mimi sijakubaliana naye na misimamo yake mimi sikubaliani naye. Na kweli wakaenda wakamtoa, lakini wakashindwa kuelewa kuwa Iran sio Venezuela. Kumbuke hilo jambo. Walishindwa kuelewa kuwa Iran sio Venezuela. Kwa hiyo Trump alipoulizwa hivyo akao kuna vitu vya ajabu, mkumbuke jamani. Vitu vingine watu tulipokuwa tunawaambia mwanzo ule kuwa Marekani ajiangalie kwa sababu Uajemi sio Venezuela, watu hamna, nyinyi hamwijui Marekani. Nafikiri sasa mnaona. Marekani, Iran ameshambulia kila kitu ambacho kina uhusiano wa moja kwa moja na Marekani hiyo Mashariki ya Kati. Kambi zote zimepigwa, balozi zimeshambuliwa za Marekani, na tumesikia taarifa kuwa jana ubalozi wa Marekani nchini Iraq umeshambuliwa. Na sasa hivi hivi ninavyokuambia, unaambiwa raia wa Marekani imebidi wajifungie kwa sababu hawatakiwi Mashariki ya Kati. Na kinachoonekana, inaonekana kuwa hata Waarabu wenyewe ni kama walikuwa wamemchoka Marekani, ila wataongea nini kwa sababu ya mikataba ambayo wamewekeana naye. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanamtafuta mtu ambaye atakuja kulianzisha tu, alafu na wao basi waache. Ndio maana unaona mataifa mengine hayataki kujiingiza kwenye huu mgogoro. Tulisikia Saudi Arabia, huyu Saudi Arabia, lakini pia na Qatar. Wakati Marekani wanasema kuwa ingieni mpambane, ingieni mpigane. Sasa swali linakuja. Donald Trump alijitapa kuwa wanajeshi bora na jeshi lile ndilo ambalo litaenda kuishusha Marekani na kuiangusha Marekani. Leo Marekani huyu ameanza kuomba msaada kutoka kwenye mataifa mengine kama Saudi Arabia. Marekani ameanza kuwanunia Umoja wa Ulaya kwa sababu unajua wameshapigwa tayari wale. Ameanza kuwanunia kwa nini hawataki kuingia kwenye hivi vita. Lakini wewe si ulisema una jeshi kubwa? Ni kwa sababu vita vyote ambavyo Marekani huwa anapigana lazima aende na washirika. Na kwenye hii ni kama washirika wamemwacha hivi. Kwa ndio maana unaona sasa hivi analalamika. Na Saudi Arabia waliongea vizuri sana, wakasema tukiingia kupigana na Iran, Marekani ataondoa mikono yake na Israeli wataondoa mikono yao, alafu wataanza kutuuzia silaha ili tuendelee kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Nafikiri unaelewa hivyo. Kwa hiyo ndio maana Iran wamekataa unafiki huu wa Umoja wa Mataifa. Wamesema hapana, huu ni unafiki ambao sisi hatukubaliani nao. Ndugu zanguni, haya ndio masuala ya vita, namna vinavyoendelea huku ulimwenguni ama huku duniani. Tutaendelea kuwapa update zaidi kwa kadri mambo yanavyozidi kwenda. Asanteni sana.